Unaweza ukashangaa huyu jamaa yuko kwenye 5 star hotel. Bwana, hili ni balaa zito. Leo niko na gari moja hiyo. Yaani unaweza ukawa unasafiri zako, uhitaji kukaa kwenye hoteli. Yaani nimetosha na kitanda changu. Yaani unaigeuza inakuwa kitanda. Balaa zito, unataka kuijoin ni gari gani? Kaa na mimi leo bwana, mimi ngoja niendelee kulala hapa. Director bwana. Okay. Nice coffee. Tuweke coffee pembeni kwanza, tutaendelea baadaye. Kama unavyoniona hapa bwana, nimetoka kuamka na siko kwenye 5 star hotel, niko kwenye 5 star bedroom from Toyota. Hii gari bwana ni kali sana, unaweza ukafanya humu ndani chochote. Nilikuwa picnic, sihitaji kuchukua hoteli. Hii bwana, hii gari inatosha kabisa kunipa starehe zote. Na hii sio nyingine, ni Toyota Alphard au Toyota Alphard. Unyama ni wa kutosha kabisa hapa, nasubiria tu niende kuoga. Humu ndani kuna mpaka bafu bwana. Balaa ni zito sana. Sasa karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Gari Lako, huko na mimi Dr. Mechanics, kipindi ambacho kitakusaidia kulielewa gari lako vizuri sana. Sasa leo niko na gari moja kali sana, na hii ni Toyota Alphard. Kama unavyoona hapa bwana, niko na taulo ndio nimetoka kuamka. Tutaenda kuoga baadaye, au sio bwana? Sasa Toyota Alphard ni gari ambayo Toyota ameanza kuitengeneza mwaka 2002, na hii ni flagship minivan from Toyota. Ni gari ambayo ni ya kitajiri, ni gari ambayo ya kistarehe kwa ajili ya familia. Inauzwa sana Asia, Russia, Belarus na Middle East hapo. Ni gari ambayo imetokea kupendwa sana na ni gari ambayo aliileta Toyota kwa ajili ya alternative ya familia. Sasa design aliyekuja na design ya Toyota Alphard alifanya design nzuri sana. Hii gari kwanza ina space nzuri, ni kubwa, inavutia. Sasa leo nataka tutumie muda mrefu sana tuelewe Toyota Alphard. Imekuja na generation nyingi. Generation ya kwanza ilianza 2002 mpaka 2008 ikijulikana kama AH10, lakini generation ya pili ikaanza 2008 hadi 2015 ikijulikana kama AH20. 2015 ikaingia generation ya tatu ikajulikana kama AH30 mpaka 2023, ambayo generation ya mwisho imeanza 2023 kama AH40 mpaka tuko hapa leo. Sasa hii ni gari ambayo ni nzuri sana. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuna Toyota Vellfire na kuna Toyota Alphard. Well, kifupi ni kwamba Toyota Vellfire ni sport version ya Toyota Alphard. Kwa hiyo Vellfire Toyota waliichukua kwenye neno velvet na fire, wakiemphasize kwenye smooth na passionate. Kwa hiyo Vellfire iko more smooth na ni gari ambayo ni ina sport look kuliko Toyota Alphard. Kwa hiyo ni basically Vellfire na Alphard ni gari moja, sema Vellfire inakuwa na sport look. Sasa Toyota Alphard bwana ni gari ambayo Toyota imefanya vizuri sana sokoni, na leo nataka tutumie muda mrefu sana tuielewe hii gari. Well, muite jirani yako, chukua popcorn na wale ambao tunaamka tunaingia bafuni, unaweza ukachukua kahawa yako hapo au coffee ukaenjoy wakati tunajifunza kuhusu Toyota Alphard. Stay here with me. Sasa ukiangalia muonekano wa pembeni wa Toyota Alphard unavutia sana. Naweza nikasema ni moja ya MPV za 2002 hadi 2008 ambazo kwa muonekano wa pembeni zinavutia sana kuliko hata Nissan Elgrand kwa mfano. Lakini kitu cha msingi, Alphard urefu wake wote ni inchi 191, na naweza nikakupa kitu ambacho nikakusanua leo. Alphard urefu wake inafanana kabisa na Toyota Crown. Zote zina inchi 191 urefu. Wheelbase ya Toyota Alphard ni inchi 114, wakati Toyota Crown ni inchi 112. Sawa? Kutoka chini hadi juu kwa Alphard ni inchi 76, kwenye Toyota Crown ni inchi 57, au sio? Upana wa Toyota Alphard ni inchi 71, wakati Toyota Crown ni inchi 70. Sasa kiufupi, kuna rafiki yangu mmoja nilimwambia kwa nini usichukue Toyota Alphard kwa ajili ya familia, kwa sababu ni gari ambayo ina space nzuri, watoto watafurahia. Akasema a, Alphard itanitesa sana kwenye kupaki, nitakosa kabisa parking space hapa Dar es Salaam, parking ni ndogo, bora nikachukua Toyota Crown. Well, kiufupi ni kwamba kama ulikuwa hujui, vipimo vya kuanzia wheelbase, urefu, upana, Alphard na Crown vinafanana. Kwa hiyo kama Alphard utaiona ni gari kubwa, itakushinda kwenye parking space na Toyota Crown itakushinda vile vile. Utofauti mkubwa ni kwamba kutoka chini hadi juu tu ndio unatofautiana, lakini parking space ni kila kitu ni the same. Lakini za kuanzia 2006 zinakuja na winkers. Hii haijaja na winkers, hii ni kwa sababu ni 2005 kushuka chini. Za 2006 zinakuja na winkers. Kwa hiyo muonekano wa pembeni ni mzuri mzuri sana. Sasa tuangalie muonekano wa nyuma wa Toyota Alphard. Well, muonekano wa nyuma wa Toyota Alphard ni muonekano ambao unavutia kiukweli, na mimi napenda ambazo zinakuja na rear spoiler hapa, na hii rear wiper ni option. Kuna ambazo zinakuja nazo, kuna ambazo haziji nazo. Alafu kuna hii chrome grill hapa unyama. Taa pia ni za unyama fulani kubwa, au sio bwana eh? Alafu kuna bumper hapa chini. Ukinunua za 2006 zinakuja na bumper ya chini kabisa, alafu kuna single exhaust hapa. V6 kuonyesha kwamba hii gari ni engine ya 6 cylinder, japokuwa hii unaweza ukaweka tu hata kwenye zile engine za 4 cylinder. Sasa hapo utakuta imeandikwa Alphard G. Watu wanajiulizaga kuna utofauti gani kati ya Alphard G na Alphard V? Well, utofauti ni kwamba hizi ni gari zinafanana kila kitu, lakini Alphard V ilikuwa available kwenye net store Japan, na kipindi zinatoka Toyota waliamua kuuza unit 4,000 kwenye net store, lakini Alphard V, Alphard G yenyewe walibadilisha grill design ya mbele, ilikuwa inakuja na grill ya tofauti, grill tu, kila kitu ni sawa, na ilikuwa unaipata kwenye Toyota Pet store, au sio? Kwa hiyo utofauti ni kwamba Alphard V na G, V ilikuwa inauzwa kwenye net store, alafu G ilikuwa inauzwa kwenye Toyota Pet store ikiwa na grill ya design ya mbele ikiwa na utofauti. Kwa hiyo hakuna utofauti wa gari, kwa sababu kuna mtu anaweza akasema nataka G ndio nzuri. No, ni gari moja, ni grill tu ndio tofauti. Sasa ukiangalia boot space ya Toyota Alphard, well, actually naweza nikasema Toyota Alphard haiji na boot space ambayo ni naweza nikasema ni fixed. Boot space ya Toyota Alphard itategemea wewe unavyotaka, kwa sababu hizi siti unaweza ukazisogeza mbele au ukazisogeza nyuma, so it depends. Kama unasafiri tu na familia, mna luggages ndogo ndogo, unaweza ukasogeza hizi siti nyuma, ukaweka mabegi hapa juu, ukafunga. Au the best way naweza nikakushauri kama una Alphard unasafiri na familia, funga ili buti, alafu sogeza siti mpaka pale unaona hii ID position, alafu pack mabegi ukiwa ndani. Hakikisha tu kioo kizibi kwa ajili ya visibility ya dereva, you are good to go. Kwa hiyo boot space ya Alphard inategemeana. Hizi siti unaweza ukazisogeza mbele, unaweza ukazilaza huku ikawa hapa kama kitanda, so far so good. Kwa hiyo space ya Alphard ni nzuri. Na ukifungua hapa utaona kuna kadude hapa ambako unaenda kupata accessibility ya spare tire. Kwa hiyo spare tire ya Alphard inakuwa hapo chini. Kwa hiyo unyama wa kutosha sana. Alafu kuna storage humu kwa ajili ya kuweka jack, spana zako and so on. Alafu kuna hooks hapa kama unakuwa umebeba let's say nyama utaki ishike chini kwenye hii carpet ikachafua. Well, so far so good. Sasa hebu tuangalie muonekano wa mbele wa Toyota Alphard. Sasa huu ni muonekano wa mbele wa Toyota Alphard. Kama nilivyosema mwanzoni, Alphard G ilikuja na grill design ya tofauti. Kwa hiyo Alphard G inakuja na hii grill design. Kwa hiyo tofauti wa Alphard V na G ni utofauti tu hapa. Alphard V utakuta grill yake ya mistari mistari, au sio eh? Lakini Alphard G inakuja na hii grill inakuwa na mistari alafu ina strips pembeni pembeni hapa. Lakini hata ukiangalia bampa yake hapa chini, hii imekuja na bampa ndogo. Zile za kuanzia 2006 zinakuja na bampa kubwa, inakuwa ina sport ya look, au sio bwana? Alafu kuna chrome hapa. Well, mbele hapa hakuna nothing interesting, lakini some fog lights hapa za chini, lakini zile bampa kubwa zinakuja na fog lights za round. Ehe, sasa zile ni nzuri kama unakaa sehemu ambayo barabara ni nzuri. Sasa kuna kitu nataka niwasanue leo kidogo. Watu wengi sana nilipokuwa nikifanya review ya Toyota Rumion nikaandika pale kwamba kuanzia milioni 16,500,000 nakupa Rumion. Watu wengi walinifuata na wengi wanataka rangi nyeusi. Sasa gari, unapochagua gari, naweza nikasema kwa dunia ilivyoenda kwa sasa, rangi isiwe kitu ambacho kitakuzuia wewe kuendesha gari ya ndoto yako. Wengi wanapenda rangi nyeusi. Sasa rangi nyeusi ni presidential color, ni color ambayo ni ya kiraisi au sio, ya kiserikali. Kwa hiyo ni very expensive gari ambazo ni nyeusi. Lakini hasara ya gari nyeusi, maintenance yake ni very expensive. Mfano, ukiangalia Alphard, ukiangalia hapa pameshapauka. Na hii ndio shida ya gari nyeusi zote. Inapauka hii bonnet. Kwa hiyo itabidi kwa mara kwa mara unapiga rangi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba kama unataka gari, just take the one with your budget. Mfano kuna mtu ana milioni 16,500,000 au na 17 anataka premium, anataka Rumion. Mimi nao Rumion ya red wine. Chukua Rumion ya red wine kwa milioni 16,500,000, tumia, jipange, tafuta 1.5 M, unaenda unapiga rangi yako unaoitaka wewe nyeusi, kuliko ukaenda kutoa milioni 19 just because ya rangi. Na naweza nikamshauri mtu leo, kama unataka gari na unataka gari ambayo ina rangi inadumu muda mrefu, Chukua rangi nyeupe na silver. Hizi ni gari ambazo unaweza ukaa nazo miaka 20, wewe unapiga zako wax tu, unaisafisha na polish. Lakini gari nyeusi kiukweli maintenance yake ni ya juu kidogo. Kwa hiyo kama unaona unataka gari na uchumi sio mzuri, chukua hizo rangi nyingine, lakini rangi nyeusi kwa sababu ina tunaita ina sharubu joto direct. Sawa sawa, eh? Ina absorb. Kwa hiyo kidogo matunzo yake hasa kwenye bonnet, watu wenye Crown, watu wenye Mark X nyeusi, watu wenye Alphard, bonnet hapa linakuwa linapauka. Sasa hebu tufungue bonnet alafu tuangalie machaguo ya engine yanayokuja na Toyota Alphard. Sasa Toyota Alphard imekuja na injini tatu, au sio eh? Injini ya kwanza ni CC 2400, injini pendwa wa Tanzania 2AZ. Hii bwana iko kwenye gari nyingi, iko kwenye RAV4, iko kwenye Harrier, Kluger, sema, yani kwenye Toyota Blade, Camry, yani iko kwenye injini nyingi, kwenye magari mengi mengi sana. Na inakuja na gia 4. Ni injini nzuri na inahitaji tu matunzo mazuri, weka oil ya 5W30, you are good to go. Lakini injini ya pili ni V6 1MZ. Sasa hii injini bwana, watu wengi sana wamekuwa wakiisema vibaya, lakini sio injini mbaya kwa sababu ukiangalia mwaka 1990 na 96 hapo iliingia top 10 most desirable engine. Ilikuwa ni moja ya injini 10 bora duniani. Toyota waliingiza 1MZ tu. Na kumbuka 1MZ imeenda Marekani kwenye gari nyingi sana. Imeenda kwenye Toyota Camry, imeenda kwenye Lexus RX, imeenda kwenye Highlander. Kwa hiyo ni engine ambayo ni nzuri sana, nayo inakuja pia na gia 4. Lakini kuanzia 2005 walifanya facelift Toyota na hizi 1MZ CC 3000 wakaiwekea gia 5. Sawa eh? Kwa hiyo kama unataka Alphard V6 ambayo ina ulaji mzuri na kimbia zaidi, unaweza ukachukua ile yenye gia 5 kuanzia 2006 nadhani hapo. Lakini bei yake ni mkasi kidogo. Lakini injini ya tatu ilikuwa ni 2AZ FXE. Hasa hii ni CC 2400 lakini inakuwa ni hybrid, inakuwa na mota ya umeme, au sio eh? Sasa upande wa matatizo ya hizi engine, cha kwanza 2AZ matatizo yake kubwa ni kula oil. Well, design ya piston rings waliyofanya Toyota kwenye 2AZ sio nzuri. Kwa hiyo over time, hasa ikianzia kilomita laki na kuendelea, inaanzaga tatizo la kula oil na linaikumba sio injini zote. Kwa hiyo ikishaanza kula oil, maana yake piston rings za kubadili. Kwa hiyo utabadili piston rings kit hapo na head gasket, kwa sababu inabidi ufungue cylinder head. Ni kama gharama ya 500,000 tu, ya good to go. Ila kama itakuwa inakula oil na inatoa moshi, ina uwezekano mkubwa sana valve seals zikawa pia zimeenda na maji. Kwa hiyo itabidi ununue na valve seals. Lakini kuna wale ambao na 2AZ zinatoa moshi, zinakula oili kwa muda mrefu, umekuta ameitumia mwaka mzima hivyo hivyo. Kuna uwezekano mpaka zile sleeves zimepanuka, ile cylinder tu ile mle ndani imeshatanuka. Well, best option ni kununua tu injini nyingine, au sio eh? Kwa hiyo 2AZ tatizo lake ni hilo ambalo linatibika. Lakini 1MZ tatizo lake kubwa ni sludge issues. Hii injini cha kwanza inachelewa kupata joto. 1MZ unaweza ukatoka Dar mpaka Morogoro, ukafika Morogoro injini ya baridi. Kwa hiyo injini inachelewa kupata joto, which is sio nzuri kwa sababu inasababisha sludge issue na oil kuganda. Kwa hiyo kama una 1MZ usitumie oil ambazo za kilomita nyingi. Najua ziko oil ambazo unaweza kwenda mpaka kilomita 15,000, 20,000, 30,000. Lakini kama una 1MZ na wewe unafanya town tripping tu, ina maana yake injini yako inachelewa kupata joto. Well, kila baada ya kilomita 5,000 badilisha oil, utakuwa uko safe. Ila ni injini nzuri ambayo haina matatizo, same sema tu tunashindwa kuzi maintain. Upande wa gearbox kwenye 2AZ inatumia T4, type T4. Kuwa makini sana, ziko T4 nyingi sana ambazo ni fake. Kwa hiyo Alphard inakuja na engine ambazo ni ziko kwenye magari mengi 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 sana. Kwa hiyo sio gari ya kusema kwamba unaiogopa. Well, sasa watu wengi sana nimeona wakiwa wanakuja kuomba ushauri, wanajiuliza nataka ninunue Noah au ninunue Toyota Alphard. Je, nikinunua Toyota Alphard nitagaini nini na nikinunua Toyota Noah nina lose nini? Naweza nikasema hivi, kama wewe una familia, unataka gari ambayo ni comfortable, gari ambayo familia itasema kweli baba amenunua gari kwa ajili ya familia, Alphard ni gari nzuri sana kwa sababu hata fuel consumption kati ya Noah na Alphard sio kubwa sana. Kwa kama budget sio kikwazo, kwa sababu yes, Noah inaweza kuwa ni less expensive kuliko Alphard, lakini naweza nikasema Alphard inakupa package yote kwa sababu ina space nzuri, spare zake ni bei za kawaida jamani, ulaji wa mafuta wake pia ni wa kawaida kama tulivyojifunza hapo nyuma. Kwa hiyo naweza nikasema Best option kati ya Noah na Alphard ni Alphard. Alphard ni more superior, yani ni level nyingine na Noah. Kwa hiyo kama budget sio kikwazo, just take Alphard. Sasa swala la pili, kuna mtu anajiuliza, mimi nataka ninunue Toyota Alphard, ninunue yenye injini ipi? Ninunue yenye cc 2400 4 cylinder au ninunue cc 3000 V6? Naweza nikasema hivi, chukua yoyote hapo. Ulaji wa mafuta kati ya Alphard ya cc 2400 na Alphard ya V6 hautofautiani, sawa eh? Kwa hiyo nunua ya cc 2400 kama unataka kucut cost. Mfano wale watu wanaofanya wanakodisha harusi, kwa sababu ya cc 2400 kama utahitajika kuchange plug itakuwa ni plug 4 tu, oili yake inaingia lita 4 versus lita 5.4 ya kwenye 1MZ. Kwa hiyo wale watu wanaofanyia kazi hizi za biashara za mjini tu hapa kweli, kwa sababu zinatembea zile gari sana na cost yake ya maintenance inakuwa kubwa kidogo, unaweza ukachukua ya cc 2400. Lakini kama unataka gari kwa ajili ya familia tu kusafiri, kusafiria kwenda koko, kwenda kutoka out, chukua V6 kwa sababu ina power ya kutosha, hasa unaposafiri, unapofanya overtaking you need that power, sawa eh? Kwa hiyo kama ni kwa matumizi ya binafsi, chukua zako ya cc 3000. Kwa hiyo kununua Alphard ya 4 cylinder cc 2400 au ya cc 3000, factor kubwa pale sio mafuta. Ulaji wa mafuta unafanana kiukweli kabisa. Practically hizi gari zitakupa 6.5 mpaka 8 mjini zote, injini hizo mbili. Ila ambayo ina ulaji mdogo zaidi ni ile hybrid. Unaweza ukaichukua kama utakuta ina matunzo mazuri na service history nzuri, ni injini nzuri kwa sababu inafanya kazi kama tu Toyota Prius, au sio? Kwa hiyo factor kubwa ya kuangalia kama unataka Alphard ya 4 cylinder au ya V6 sio wese, ila utaitumia kwa matumizi gani. Kama ni matumizi ya biashara ambayo yatahitajika maintenance ya mara kwa mara, 4 cylinder ina auheni Kiswahili kizuri. Lakini kama utahitaji kwa matumizi tu ya kawaida, private use, just take V6 and enjoy. Hapa niko ndani ya Toyota Alphard. Kitu cha kwanza naweza nikasema nawasifia sana Toyota ni siti za hii gari. They are very comfortable. Yaani mimi nimekaa nimetosha. Naposema hizi ndio gari kwa ajili ya sisi vibonge, watu wanene, au sio? Kama unapenda starehe, Alphard ni fantastic car kwa ajili yako. Siti ziko comfortable, driving position na sitting position ziko juu, na hii siti unaweza ukainyanyua unavyotaka. Nimekaa kwenye commanding position. Yaani nikikaa hapa juu vitu vyote naviona viko chini, au sio bwana eh? Na kitu nilichokipenda pia ni visibility. Wamejitahidi. Hii pila nilifikiria itakuwa sana blind spot kubwa, lakini kuna kakioo hapa ambao kanazuia ile blind spot. Alafu dashboard yake ina material mazuri. Well, naweza nikasema sijaelewa kwa nini Toyota walitumia material mazuri sana kwenye Toyota Alphard. Toyota Alphard haipasuki unajua eh? Lakini ukiangalia gari kama Crown, Harrier za miaka hii pia zinapasuka. Kwa hiyo sielewi kwa kweli, lakini ina dashboard ambayo inabonyea na ina material mazuri. Material ya mlangoni humu kuna leather, alafu ni soft leather, au sio eh? Alafu humu pembeni kuna kitambaa fulani. Ukichukua zile premium Alcantara zinakuja na premium package, sorry, zinakuja na leather humu. Lakini steering yake pia ni nzuri, kuna ambazo zile ni full option zinakuja na button kushoto na kulia, unaweza ukapokea simu and so on. Lakini vile vile unaweza kukuta button ya hapa au kushikilia sana sana, button ya adaptive cruise control hasa kwenye zile mode za V6. Lakini kitu kizuri pia ni cluster yake ya speed. Ni digital fulani lakini ni analog. Yani ni analog, namba zake ni analog lakini ina muonekano fulani hivi ambao ni wa kiunyama sana, ambazo unaweza kuona joto la gari, speed ya gari, RPM unaotembea na full tank yako, odometer and so on. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba napendaga sana hii console. Well, watu wengi wanapenda labda ingekuwa inashuka hadi hapa hivi, lakini kumbuka hii ni family car. Kwa hiyo watu walitaka uwe una space, yani mtoto anaweza akatoka hapa akaenda hapa ukarudi nyuma. Lakini hapa hii console ina fake wood ambayo ni nzuri, sio Shimamoku hii ambayo unaikuta kwenye Lexus, lakini ina fake wood ambayo ni nzuri. Control za AC hapo unaweza ukaweka kama huyu alivyoweka Android radio hapa, unyama ni mzuri sana. Rufu yake hii pia ina tatizo la kushuka kama kwenye Dualis, hasa kukiwa kuna joto kali, lakini unaweza ukafix fresh kabisa. Gear knob ya unyama kabisa, na ukitaka kujua kama ni gear 5 au gear 4, kwenye gear knob hapo ukiona kuna D4 ujue hiyo basi ukiwa kwenye D hiyo ni gear 5, hasa zile za kuanzia 2006 1MZ V6 CL3000. Armrest yake hapo ipo nzuri kabisa. Alafu hapo kuna center console ambapo unaweza ukaweka maybe juice and so on, na hapa unaweza ukafungua ukaweka vinywaji and so on. Kwa hiyo Yes, unyama ni wa kutosha sana. Na kuna zile ambazo premium package zinakuja na kama kitray hapa unaposafiri, mataikuni kule wa Asia wanazitumia sana kuweka kahawa ukao uko unapata na let's say biscuits. Kwa unyama wa kutosha sana, au sio bwana? Sasa tuangalie muonekano wa nyuma na space ya Toyota Alphard. Yaani unajua bwana, starehe iliyopo kwenye Alphard nilisahau kama nafanya review. Well, naweza nikasema hii wa nyuma kama wa mbele, wa mbele kama wa nyuma. Hii bwana, wa nyuma kama wa mbele, wa mbele kama wa nyuma. Yaani starehe iliyoko kwenye siti za mbele ndio starehe hiyo hiyo unaipata kwenye siti za nyuma. Hapa nimekaa kwenye siti ya nyuma kabisa ya Toyota Alphard. Very comfortable. Material ni yale yale, excellent premium feel, leather hapa, au sio bwana? Soft fulani hivi plastiki ambayo sio cheap. Speaker hapa, zile za 2006 unakuta kuna speaker imeongezwa hapa. Alafu kizuri kabisa ni air vent. AC vent unazipata hata watu wa nyuma kabisa. Unajua kuna zile wale watu kama wenye Toyota Wish hakuna hizi vent. Kwa hiyo ni unyama. Kwa watu wa nyuma unaweza mkajisetia AC yenu na watu wa mbele wakajisetia AC yao. Lakini hapa nyuma niko very comfortable. Na unaweza ukashangaa hii Alphard leo umeifanyaje? Yes, Alphard sio tu unaweza ukaifanya kama ni kitanda cha kulala, unaweza ukafanya pia vikao humu ndani. Kwa hiyo hapa nilipokaa unaweza kawa huko na HR wako hapa amekaa, mnaangaliana, mkaweka table hapa, mkamaliza vikao humu humu ndani huko mnakula AC vizuri kabisa. Kwa hiyo ni gari ambayo ni very multipurpose. Kwa hiyo kama hata una watoto unasafiri, let's say uko peke yako unasafiri, you can do this, au sio bwana, ukala starehe. See how cool is this? Yaani bwana nimekaa kwa starehe kabisa hapa. Yaani najiona mtu fulani wa muhimu sana kwenye hii dunia. Kwa hiyo bwana, hii Alphard bwana ni gari nzuri. Na kama mnasafiri hizi siti za mbele unazigeuza zinaangalia mbele. It depends unataka nini. Lakini hizi siti pia una uwezo kuzisogeza nyuma kabisa, ukala shumbwela tunaita. Kwa hiyo bwana, space ya nyuma ya Alphard na starehe hapa nyuma excellent and phenomenal kwa ajili ya familia yako, au sio bwana? Sasa leo tuiendeshe hii Alphard alafu tuone je, unavyoendesha una feel vipi, au tumeisifia tu sana bila sababu za msingi. Hebu kwanza mimi niendelee kupata usingizi wakati director ananiendesha. Unajua bwana, hii Alphard leo unatakiwa uendeshwe. Hii sio gari ya kuongea wakati unaendesha. Hii gari bwana, Alphard uzuri wake ni uendeshwe, au sio bwana? Sasa tuendeshe Alphard. Sasa hapa leo bwana, niko ndani ya Toyota Alphard. Unajua siku zote bwana, mmeniona nikiwa naendesha. Sasa Toyota Alphard ilitengenezwa hii gari uendeshwe. Hizi gari ni za kitaikuni, gari za starehe. Na kama unavyoniona nimekaa hapa kistarehe. Kwa kitu cha kwanza naweza nikakwambia kwamba ukiwa ndani ya Toyota Alphard bwana, comfortability excellent. Kwa sababu cha kwanza inakuja na suspension system ambayo ni nzuri sana. Suspension ya kwanza hapo mbele unakutana na double wishbone suspension, nyuma unakutana na coil spring suspension. Ni balaa, ni zito sana. Mneso ni wa kutosha kabisa. Na upande wa comfortability pia siti zake za nyuma nilishasema kwamba wa nyuma ni kama wa mbele, wa mbele ni kama wa nyuma. Hii sio gari ambao watu wengi mnang'ang'ania kukaa siti ya mbele ili iwe comfortable. Siti yote utakaa kwenye Alphard ni very comfortable. Kama mimi nimekaa hapa niko very comfortable, nimerelax. Space ipo ya kutosha, madirisha ni makubwa. Sound insulation unayoifanya kwenye hii gari ni excellent. Na hasa ukichukua hii yenye 1MZ V6 engine. Kwa mfano leo nilikuwa nao leo bwana, hii ni 1MZ CC 3000. Iko very quiet. Sound insulation iko ya kutosha sana. Hapa niko na speaker moja kubwa sana. Kama nilivyosema 2006 unakuta ina speaker pale juu ipo ya kutosha kabisa. Sasa upande wa safety na technology naweza nikasema Alphard haijanyimwa. Inakuja standard na airbags 8. Kwa upande wa kama unapenda teknolojia na safety, Alphard ni choice nzuri kuliko hata Noah. Na upande wa safety pia inakuja na mikanda ambayo ni mirefu, hata watu wa abiria wa pembeni mnavaa mkanda mirefu, sio ya kuweka hapa pembeni. Kwa hiyo ni unyama wa kutosha sana. Lakini sasa ukiangalia driving assist features ambazo zimekuja kwenye Toyota Alphard, inakuja na driving assist features nyingi sana. Mfano wenye CC 3000 V6 unapata adaptive cruise control, unapata traction control, electronic stability control, electronic brake force distribution nimeiongelea kwenye Toyota Rumion. Kwa hiyo ni gari ambayo iko vizuri sana sana sana. Kumbuka hii tuko na gari ya 2004, lakini naweza nikasema na teknolojia kubwa kuliko hata let's say Noah au Voxy ya 2010 au 2011. Sasa watu wengi wanapotaka kununua Toyota Alphard wao wanaogopa kuhusu fuel consumption.
Wewe naweza nikasema hivi kama nilivyosema kwamba Alphard ni gari ambayo iko ya juu, ni gari kubwa almost tani 2. Kwa hiyo ni gari ambayo fuel consumption inaendana na SUV tu za kawaida. Tegemea mjini kuanzia 6.5 mpaka 8 kwa injini yoyote utakayochukua, either CC 2400 au ya CC 3000, zinakula hapo 6.5 mpaka 8. Lakini safari tegemea 9 hadi 10. Sometimes unaweza kupata 11 au 12. Inategemea na unajua kuna safari inategemea na kama unasafiri labda peke yako au uko tu na watu wanne na mizigo michache au una watu saba, una watu nane. So ulaji wa mafuta wa safari itategemeana na mizigo unayobeba, lakini standard kabisa tunategemea upate kuanzia 9, 10 kuendelea, hata kama utakuwa umebeba watu nane. Kwa hiyo final verdict naweza nikasema Alphard ni gari nzuri hasa kwa wale watu wanaopenda familia, au sio? Unapenda familia yako, yaani kifupi, kama unapenda familia yako, naweza nikasema Alphard ni zawadi nzuri sana unaweza ukaipa familia yako, hasa mnaposafiri kama familia, kwa sababu watu wengi wanaposafiri kama familia wanapata challenge sana, hasa kama mko watu sita, saba, nane. Ni gari chache sana zinaweza kukupa comfort kubwa hii. Naweza nikasema hii comfort unayoipata kwenye Alphard mkiwa watu nane ni unaweza usiipate hata kwenye Land Cruiser 200 series ya milioni 250, kwa sababu ukiangalia third row of seats ya Land Cruiser let's say 200 series haina comfort nzuri na space nzuri kama kwenye Toyota Alphard. Kwenye Toyota Alphard wa mbele ni kama wa nyuma, wa nyuma ni kama wa mbele. Space ya mbele na nyuma excellent kabisa. Sasa hii ni gari ambayo naweza nikasema fantastic car, au sio bwana? Sasa mimi leo bwana nilikuwa na director wangu Genku Urasa. Huyu ni director mzuri sana. Kama una vipindi au unahitaji mtu wa kufanyia editing, kufanya production ya video, huyu ni mtu mzuri sana wa kumtumia. Anafanya vizuri sana kwenye kipindi cha Gari Lako akiwa na Dr. Mechanics. Sasa kumbuka vipindi hivi utavipata kila Alhamisi saa 3 kamili usiku Star Times Antenna kama uko Dar es Salaam, channel namba 451. Lakini kama uko mkoani utatupata kwenye Azam Dish. Nenda kwenye other channels, channel namba 11 utaikuta pale Roc TV. Lakini baadhi ya clip na review utazipata kwenye YouTube account ya Roc TV. Lakini unaweza kunifuata kwenye personal level Dr. Mechanics, account yangu ya Instagram Dr_mechanics_. Kumbuka ninatoa ushauri wa magari unapotaka kununua, iwe ya used mkononi bongo bongo au ya yadi, au kama unataka kuagiza, ninatoa ushauri huo. Lakini vile vile ninauza magari ya used mkononi hapa Bongo, ya yadi na ya kuagiza, au sio bwana? Unahitaji ushauri wa matengenezo, service nafanya, au sio bwana? Chochote kinachohusu magari nafanya. Lakini vile vile nina group la Telegram kwa ajili ya kujifunza kiundani kabisa kuhusu magari, na nina wataalamu wakali sana mle, utajifunza. Nao nipo kwenye ofa ya 30,000 tu kwa mwaka, soon bei itapanda. Kumbuka namba zangu ni 0628259826, utanipata hapo. Kumbuka gari yako ikupe furaha, pesa yako ikupe furaha. Chukua gari ambayo ya ndoto yako ambayo itakupa furaha. Until next time, catch me on the next one. Wacha niendelee kupata starehe mimi ya Toyota Alphard.